Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nzuri tuliyoipata kwa ajili ya kujifunza neno lake, na wakati huu tutakuwa tuna somo zuri ambalo linasema wakati wa mabaya fikiri. Wakati wa mabaya fikiri. Unapopatwa na mabaya fikiri. Tunasoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 14. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi. Tutasoma mstari A tu. Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Siku ya kufanikiwa ufurahi. Na siku ya mabaya ufikiri. Na siku ya mabaya ufikiri. Kumbe neno moja ambalo unapaswa kulijua ni hili. Katika siku ya kufanikiwa, yani mafanikio yako yanapokuja katika siku hiyo furahi. Ndio maana neno la Mungu linasema siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini yanapokuja siku ya mabaya ufikiri. Watu wengi siku za mabaya zinapokuja kwao, ndipo wanaishia kuhuzunika, wanakosa fikra chanya, wanaongea kitu chochote ambacho anaweza akaongea pasipo kujali kwa wakati ule umemfikia, kwa akiwa na hali gani, yeye anaweza akawa anasema mambo yote, analani, anatukana, anadharau, anaona kama amenyong'onyea, amevunjika moyo. Lakini leo ninakuletea habari njema ambayo neno la Mungu imesema kuwa katika siku ya kufanikiwa furahi. Yanapotokea mafanikio kwenye maisha yako, huna budi kufurahi. Furahi, shangilia, sherekea. Lakini siku ya mabaya, ina maana mabaya yanapokuwa yamekupata, fikiri. Kwa nini nasema ufikiri? Kwa sababu unapofikiri vizuri, unajua kufikiri kunahusisha kuona mwisho wa jambo kabla ya kulifanya. Usipofikiri utafanya jambo lolote, usipoangalia mwisho wake utakuwaje. Yaani utafanya tu ili mradi hisia zinakutuma ufanye. Utasema chochote ili mradi hisia wakati huo zinataka ufanye kwa namna hiyo. Ndio maana kuna jambo ambao kuna msemo unasema ukifurahi sana usiseme au usitoe ahadi, au ukiwa na huzuni sana usitoe ahadi au usiseme chochote. Kwa sababu gani? Wakati kama huo hisia zinakuwa nyingi zaidi. Unaweza usiseme vizuri, lakini pia kwenye nyakati za huzuni sana pia unaweza usiseme vizuri vile vile. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha unatafakari kile ambacho unataka kukifanya na kukifanya na kukisema unapokuwa katika hali ya furaha sana, lakini pia unapokuwa kwenye huzuni sana. Ndio maana neno la Mungu linasema siku ya kufanikiwa ufurahi, siku ya mabaya ufikiri. Ndio maana nasema unapaswa kufikiri kabla ya kutenda. Kwa sababu gani? Unapaswa kuangalia jambo. Hivi nikifanya hivi, nikisema maneno haya, mwisho wake utakuwaje? Kuna mama mmoja alifiwa na watoto, alikuwa na watoto wawili. Alimpenda mtoto mdogo kwa sababu alikuwa akimletea vitu, anamletea mara nyingine sukari, anamletea nini na nini, anamletea, yani akitoka alikuwa anakaa mjini, sasa anaporudi kijijini mara anamtumia vocha na nini na nini. Sasa alikuwa na kaka yake ambaye alikuwa yule mdogo, kwa sababu alikuwa anakaa mjini, kaka yake alikuwa anakaa kule kijijini, yeye alikuwa anafanya kazi za kulima na nini na nini. Sasa siku alipofariki mdogo, mama yake katika hali ya kuhuzunika sana akaanza kusema maneno ambayo kaka yake na yule aliyefariki aliumia sana, kwa sababu akaanza kusema ni bora angekufa mkubwa, lakini huyu mdogo Mungu amemchukua huyu, huyu alikuwa ananipa na sukari, alikuwa sijui ananipa na nini na nini na nini. Unaona, kwa amefanya mambo ambayo ni mabaya, ananena maneno ambayo ni mabaya, akitaka kubadilisha uhai wa mtu na vile vitu alivyokuwa anapewa. Kwa sababu gani? Ni huzuni. Naona ko Mungu akusaidie unapokuwa katika hali ya huzuni, fikiri.
Unapokuwa katika mambo mabaya, fikiri. Unapokuwa unaweza ukafikiri, lakini pia kama utakosa kabisa cha kufanya, nyamaza, kwa sababu silent never misquoted. Wewe ukiwa kimya, hakuna atakaye kuelewa vibaya. Ukinyamaza, hakuna mtu atakaye kuelewa vibaya. Lakini kama utasema kila wakati ambapo hauko kwenye hali ya kawaida, ni rahisi sana kuharibu heshima yako, ni zaidi sana kusema maneno mabaya, ni zaidi sana kusababisha chuki na uchonganishi au kuleta mambo ya magomvi, kwa sababu hauko katika hali ya ukawaida. Kwa Mungu akusaidie. Ndio maana unakuta wengine walipita kwenye makanisa fulani wakashangiliwa, wamekuta watu wanafanya labda changizo ya ujenzi, akasema na mimi nitatoa. Sana viongozi wengine wa kisiasa wanapenda sana kufanya mambo kama hayo, wakienda wanaonekana wanachangia, lakini hawatoi, kwa sababu wapo kwenye hali ya kutaka kufurahiwa, watu kushangiliwa. Kwa sababu gani? Ni hayo mambo, wako kwenye furaha, hawawezi wakaahidi kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo. Kwa hivyo rafiki yangu, jitathmini sana. Nyakati za kufurahi, furahi. Nyakati za kufanikiwa, furahi. Nyakati za kufikiri za mabaya zinapokupata, fikiri. Fikiri kabla ya kunena, fikiri kabla ya kutenda. Angalia faida na hasara za kusema utakachokisema. Angalia itakuwaje watu watakapoanza kutathmini hizo kauli zako unazozisema. Je, watakuonaje? Tafakari, na Bwana akujalie neema ya kuona haya ninayokuonyesha kuwa katika siku ya kufanikiwa furahi, lakini siku ya mabaya fikiri. Baadaye utakuja kuwa na maisha mazuri sana, kwa sababu unapofanikiwa unafurahi, unapopatwa na mabaya unafikiri. Lakini kama hautafanya hivyo, ukiwa kwenye mabaya wewe unahuzunika tu, unafanya chochote kinachokuja kufanya, haufikiri kabla ya kutenda, utaingia hasara kubwa, hata hasara ya maisha yako, kwa sababu tu unatenda pasipo kufikiri. Bwana akusaidie na Bwana akuwezeshe kulielewa neno hili na lifanyike chachu ya mabadiliko na kukupa mwanga mpya kwenye maisha yako. Bwana akubariki sana. Unaweza ukaendelea kufuatilia chaneli yetu hii pendwa hapa Gospel Stewards TV, na ukabarika na rafiki zako wakasubscribe, ili tukaendelea kupata mafundisho kama haya yanayotujenga na kutupa siri za kuishi kwa ubora katika dunia hii tuliyo nayo. Ubarikiwe na ninakupenda, na sisi kama familia ya mawakili wa Injili tunakupenda na uzidi kustawi. Amen.